Basi bwana, unajikuna sana afu unatoka jasho, yani umekimbia.
Ya, tumekimbia kama kawaida yetu wananchi, we keep health clean for good hygiene. Tunakata wese kabla ya kumface Union Sportive Monastir. Kwa hiyo ni kawaida yetu, saizi ishakuwa jadi yetu kukimbia. Ndugu zetu wale hata wakianzisha kukimbia, utamkimbiza Mzaramo, utamkimbiza Kimziwanda. Wa kukimbia at least pale namuona kwa mbali mzee wa saluti, lakini the rest wote hali zao hawajiwezi yani.
Mbona Mzaramo na K mnawaonea sana?
Kwa sababu wanaonyesha tu kwa sababu Mzaramo atakimbia. Juzi juzi nimeona clip moja anacheza mpira Coco Beach. Yaani nimebaki tu nacheka ndugu yangu.
Kwa nini?
Wesi ataweza kukata kama tu kupiga pasi haezi. Kazi kumtukana tu Kibu Dennis. Sijui anafanya ujinga. Nikasema Mzaramo huyu ndo anamtukana Kibu Dennis kweli kwa pasi anazopiga.
Kwamba mwenyewe hawezi chochote.
Yeah. Yaani iwe tu hivyo wananchi, sisi tuna jambo letu na jambo letu halijawahi kuwa dogo. Jogging watu walizani itakuwa ndogo lakini imeendelea kuwa kubwa. Kwa mwisho wa siku wananchi, huu ni mwendelezo tu. Mechi zitaisha na bado jogging itaendelea. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wa Yanga kwa kuendelea kupambana, kujali afya zetu sisi kama wanamichezo. Tunafurahia. Unajua wachambuzi wa soka Tanzania bara wanapenda kumuita striker wetu wa kimataifa Kennedy Musonda na mikimbio. Sasa leo sisi tumefanya mikimbio kama ya Musonda.
Hii mikimbia leo ya jogging kwamba Musonda hii.
Ya, ni mikimbio ya Musonda, kwani ulikuwa uone mikimbio mizuri? Tunatoka Salenda tunaingia sijui tunaingia Kambarage House, Kambarage House tumetokea Lumumba tumerudi Jangwani. Kwa hiyo ni mikimbio mzuri, tumemwenzi Kennedy Musonda. Tumeona kaitwa national team. Maneno kibao nini nini nini. Kennedy Musonda huyo Zambia national team. Lazaro Kambole wamemsema vibaya huyo national team. Hatujai kufeli si kwenye usajili. Mechi ya kesho sasa. Mechi ya kesho unajua ni mechi ngumu sana. Ni mechi ya kufa kupona. Yanga tukishinda tunaenda robo finali. Ukiniuliza mara ya mwisho Yanga kwenda robo finali, mimi kuanzia nazaliwa sijai kuiona Yanga ikienda robo finali CAF. Kwa hiyo tuna tiketi ya muhimu sana na ya maana sana. Wana Yanga kesho popote ulipo, kama uko Dar es Salaam, njoo uwanjani shangilia timu yako. Mliokuwa mkoani huko endeleeni kuiombea timu yetu, tupate matokeo, tushinde, twende robo finali, tuandike historia. Kwa hiyo nawakaribisha kesho kwa Mkapa kuandika historia Yanga Afrika kwenda robo finali mashindano ya CAF.
Last Boni, shabiki ni mchezaji wa 12. Kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye kikosi chenu cha Yanga? Ukikiona hicho kikosi unasema yes, leo matumaini ni makubwa sana kwenye huu mchezo.
Mechi ya kesho mimi kikosi kitapotoka tu nitapona jina la Joyce Lomalisa Mutambala, jina la Juma Shaban, katikati nikimuona Mudathiri haya, mimi napenda kumuita kiungo utelezi, sijui kwa nini tu ananivutia. Mbele man himself Jangwani finest Kalala Mayele. Shughuli imeisha, shughuli. Kwa sababu unajua Monastir wanaingia advantage, sisi tunao Yanga, tunaenda kucheza na mpinzani tayari amesha qualify. Tukishinda tunakuwa tumeshinda dhidi ya mwana robo finali mwenzetu. Tofauti na wenzetu wanakutana leo na mtu ambaye naye anaitaka tiketi ya kwenda. Kwa hiyo mechi yao itakuwa ngumu kushinda ya kwetu. So hatubezi kwamba ni wapinzani ambao wameshafuzu, kwa hiyo watakuja wameresti, watataka kuandikisha rekodi. Tumeshinda mechi zote kwenye makundi, tumemfunga Young Africans, tumemfunga nani Englaba Mazembe. Kwa hiyo sio mechi ya kinyonge. Watakuja kwa Mkapa kama tunavyosema, full shangwe, full house, waje tumalizane. Tutamalizana kesho inshallah, panapo majaliwa saa 3 kamili saa za Tanzania. Yanga Afrika tutakuwa tumeandika rekodi ya kwenda robo finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Wanayanga mnaonekana mnajiamini sana. Nimezungumza na wanayanga wengi, asilimia kubwa wanakuambia kwamba tunatinga robo finali. Nini siri ya nyinyi kujiamini sana?
Hatuna wachezaji wa elfu tatu. Kikosi chetu ni kikosi ambacho kimesukwa, kimeenda. Kuna ile proper linear transformation kwenye kikosi chetu, kuanzia usajili wa quality players. Hatukusema tu sijui Okwa njoo mkataba umeisha tukusaini. Hatukusema Kibu Dennis njoo Ouagadougou kumchukua mwamba Stephane Aziz Ki, akitoka hapo anakata flight ya kwenda Demokrasia ya Kongo kumchukua Joyce Lomalisa Mutambala, Juma Shaban, quality players. Anafunga safari na mabosi wa TP Mazembe kwenda kuwania sign ya Kennedy Musonda. Anashinda signing ya Kennedy Musonda. Kwa nini tusifuzu? Kwenye kikosi chetu cha wachezaji 23 tuna wachezaji karibu 12 wameenda national team players. Inakuonyesha ni timu gani tuliokuwepo nayo, kuanzia goalkeeper mpaka striker wote wanafanya majukumu ya kimataifa. Kwa hiyo ndio inatutia sisi kiburi ya kufuzu. Kafa Mazembe, kafa Bamako uwanjani kwetu. Monastiri ni nani? Monastiri atakufa. Unajua watu wanashindwa kuelewa Monastiri wale ni wazuri kwenye set pieces. Na kitu ambacho kocha Nabi, kama unajua kufuatilia vizuri, kama ni mwanasoka vizuri, kuanzia picha za juzi jana zinazopostiwa kwenye page ya Yanga za wachezaji, kuna mazoezi, wanafanya mazoezi ya set pieces. Kuna vile vikoni vinakaaga uwanjani. Angalia location zilizokuwa wanakaa wachezaji wa Yanga kwenye matukio ya picha, utajua kabisa Mwalimu Nabi ni fundi kwenye mbinu. Alikuwa anajiandaa wachezaji wake kukabiliana na wachezaji warefu wa Monastiri kwenye set pieces. Kwa hiyo inshallah, panapo majaliwa, mimi katika mechi ambayo naamini tutashinda ni mechi ya Monastiri, kwa sababu ni mechi ambayo wachezaji wa Yanga walitoa jasho jingi sana kule Tunisia.
Matokeo tu hayakuwa upande wetu, lakini mpira mkubwa ulichezwa. Kwa hiyo naamini siku ya kesho mechi itaamuliwa na wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Fiston Kalala Mayele. Kuna assist ya Joyce Lomalisa Mutambala.
Acha bwana.
Yaani hiyo ipo, hiyo haipingwi.
Tunaiona kabisa.
Hiyo haipingwi. Yaani yule Joyce Lomalisa anawafunga watu midomo. Aongei sana. Utasikia sijui anaojua sana. Yeye ameajiriwa Yanga kucheza mpira. Anacheza mpira mkubwa mpaka zile kelele sijui hakuna nani namba 3 sijui namba ngapi namba ngapi. Yaani saa hizi wamebaki wanatia huruma. Kwa hiyo ule ni upande ambao tunamshukuru Mungu, tumeteseka miaka mingi kutafuta mtu mbadala pale Yanga Afrika, beki namba 3 kwenye midfield. Sasa hizi tuna kaondoka mtu nadhani unamjua, lakini waliokuwepo huo moto wanaouwasha.
Nani mimi simjui.
Huyo aliondoka ashafungaga goli. Yaani nikumbushe mara ya mwisho Feisal Salum Feitoto kufunga goli la kikafu kama la Mudasiri haya. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nimpongeze Mudasiri. Kaja juzi tu kwenye usajili wa dirisha dogo, kashafunga goli lake, ana goli la milioni 5. Ana goli la milioni 5. Sasa kesho tunamuomba Bwana Grayson Msigwa, msemaji wa serikali.
Milioni ngapi za mama?
Kesho tunaomba awe na escort, maana pesa zile za kwenye mfuko mimi sidhani kama zinatosha. Yaani kwa jogging tulioifanya leo, kwa morale waliokuwa nao wachezaji wetu, I say tunaomba aje. Unajua kuna vile vimfuko vya GSM. Unajua vile vimfuko ni vidogo, vinatengenezwa kwa material ya kubeba vitu kama simu nini. Kwa hiyo kesho tunaomba akiwezekana abebe shangazi kaja, abebe shangazi kaja aje na pesa za mama kwenye shangazi kaja. Kazi wanayo.
Sawa.
Kafa Monastir, sijui kafa nani, kafa nani. Si kawaida yetu. Monastir atafungwa pale, utafanya interview na wananchi.
Sema kwamba Monastir kafa, hajafa bado.
Monastir kafa. Mimi kwangu kafa. Yaani mimi nakuja kwenye, mimi ushaniona kwenye jogging. Umeshaniona kwenye jogging.
Leo hii ndo nimekushuhudia.
Sasa leo nimekuja kukata mwanzo mwisho, mbele, sio mwanzo mwisho, mbele.
Mwanzo mwisho.
Mbele. Kwa
Sio akasema oh, last boni alikuwa anategea kule nyuma au katikati kule, akakaa mbele kabisa.
yani wewe umefanya ndugu yetu aliofanya Kili Marathon. Kuna muda nimekuona kwenye boda boda, unajua wewe.
Nani tena?
Wewe nimekuona kwenye boda boda.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Nimekuona kwenye boda boda.
Hapana, sio kweli.
Umefanya ndugu yetu msemaji.
Umenifananisha.
Kwa hiyo ndugu yangu, tusiwe na maneno mengi, tusiongee sana.
Umenifananisha.
Wananchi kesho waje kwa Mkapa saa 1, anachinjwa mtu. Mapema tu kipindi cha kwanza tunamalizana nao. Waje tumalizane. Hatuboi, hatukeri, hatuna maneno mengi. Kwa sababu maneno mengi mwisho wa siku yanaharibu mambo.
Na mtani leo anakwenda kutinga robo finali ligi mabingwa Afrika, Simba Sports Club. Anaenda kumchabanga Horoya pale kwa Mkapa.
Mimi siamini kama Horoya anakufa.
Kwa nini uamini?
Kwa sababu ana quality players ambao Simba hawana. Alafu hii utakuja kunikumbuka mechi ile draw. Mechi draw. Yaani Simba anaweza akafuzu, lakini mechi ya Horoya Simba ashindi. Akashinde Raja Casablanca Morocco, lakini leo Simba ashindi. Mark my word, Simba ashindi.
Wachezaji wote waliokuwa nao wale.
Wachezaji gani? Kibu Dennis.
Bonge moja la striker. Wakina Baleke huko, Moses Phiri, Boko, Kiombo, Moses Phiri.
Alafu unajua Moses nani? Unajua Moses Phiri bwana.
Chama.
Mimi nashindwa kuelewa.
Fundi sana ambao usimsogelee.
Clatous Chota Chama, nakiri. Clatous Chota Chama, hakuna kiungo Tanzania kama Clatous Chota Chama. Lakini hiyo ya Chama simply inaeleweka, haihitaji kelele.
Kweli eh?
Lakini sasa tuje upande wa General Moses Phiri. Nashindwa kuelewa kwa nini wachambuzi wa Tanzania, Mayele hajafunga mechi 3 4 anaongelewa. Lakini Phiri anaenda mechi ya ngapi saizi hajafungwa? Lakini utasikia hata wewe ukiniuliza, mbona Phiri hafungi?
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa, kwa hiyo anachezesha wagonjwa.
Ndo sasa hivi kapona karejea uwanjani.
Mechi ya Mtibwa akacheza full time. African Sport full time. Mechi ile ya juzi ya Vipers kacheza. Kwa nini kila siku anacheza afu mnasema anaumwa? Yaani kama anaumwa kwa nini kuna Kibu Dennis mzima kwenye benchi afu amchezeshe mchezaji anaumwa?
Kwa mimi nakupromise kesho ni goli 2 tunashinda. Yeah.
Hivi Jessica, niambie pale kwa Yanga, wewe kina nani ambao unawakubali sana wachezaji wepi?
Mimi wachezaji wote nawakubali, ila ninayemkubali sana Kennedy Musonda.
Kwa nini Kennedy Musonda alafu unaona aibu?
Namkubali kutokana kwanza magoli yake wenyewe na ukiangalia yule balaa Kennedy Musonda.
Magoli yake yakoje?
Kwanza akikupigia shuti moja ukidaka wewe mwanaume kweli. Yule hatari. Kwa kweli mimi namkubali. Natamani hata siku moja nikutane naye live.
Yaani kukutana naye live jamani. Sasa kwa mfano kukutana naye Kennedy Musonda utamwambia nini?
Jamani, nitamwambia kwamba aendelee hivyo hivyo na anatupa lao si wananchi. Tunafurahi kwa kukubali kuja Tanzania kucheza kwenye klabu ya Yanga Afrika.
Jessica, unaishi wapi?
Naishi Kawe.
Ah, umetoka Kawe umekuja hapa Jangwani kukimbia.
Yeah.
Umekata wese.
Yeah.
Jessica anasema amekata wese na yeye kweli eh?
Wewe wachezaji wote si unawajua? Wachezaji wote wa Yanga si unawafahamu? Wewe majina namba zao unazijua? Nikikutajia mchezaji gani? Zawadi Mauya anavaa namba ngapi?
Yaani tena uniulize tena mimi swali jamani.
Nakuuliza wewe ndio. Yeah.
Kwani wewe hujui jezi yake?
Mimi wachezaji wote nawajua wanavaa jezi namba ngapi. Nahitaji
Sawa, sasa nitajie na wewe. Wewe ndio mimi unitajie sasa. Inawezekana ukawa hujui jezi zao. Au unajua kwa jezi zao?
Niambie mchezaji gani yoyote ule ukutajie namba zao.
Mimi sitaki jezi. Mimi nataka tu uniambie wachezaji wewe ambao unakubali. Umemtaja sema kwa sana Kennedy Musonda. Na kwa nini umekimbilia kwenye jezi?
Unajua kuna waandishi lakini wengine hawafahamu kwamba mchezaji anavaa namba ngapi, anamjua tu kwa jina. Yeah. Na hata sisi mashabiki, kuna mashabiki ukimwambia mchezaji fulani anavaa namba ngapi amfahamu.
Wao wanajua.
Ila anajua tu kwamba ni jina lake basi. Yeah.
Kwa hiyo wanajua jezi yake. Kwa hiyo namba 20 pale anavaa nani jezi namba 20?
Anavaa Zawadi Mauya.
Anavaa jezi namba 20 eh. Sawa basi. Mimi nikutakia kila la heri au na lolote?
Kwa kweli tuna mashabiki wa Yanga Afrika, tunawakaribisha kesho mje kwa wingi, muangalie ushindi utakuwepo jamani, msiogope, ushindi upo, karibuni sana. Tunawakaribisha mashabiki wote mliopo, tunawakaribisha sana sana, karibuni sana. Tutakuja kushuhudia magoli mawili tu jamani.
Jessica, mbona sikuonage uwanjani alafu unasisitiza mawili?
Mimi uwanjani nakuja mara nyingi, mara nyingi sana sana. Yaani tu wewe ndo unapishana na wewe. Na nilikuwa natamani siku moja kuonana na wewe, maana nakupenda.
Jamani, asante. Nimependwa jamani na Jessica. Unapenda nini kutoka kwangu?
Napenda tu jinsi ulivyo, kwanza mcheshi, afu umechangamka. Sio kama waandishi wengine, waandishi wengine wamepoa, lakini wewe umechangamka hadi la.
Asante sana. Mbona sasa hujaniletea zawadi?
Nitakuletea kesho inshallah.
Unaniletea zawadi gani au ni siri?
Ni siri.
Sawa jamani, Jessica amefurahi kuonana na mimi, nimefurahi pia kuonana na wewe.
Yeah.
Karibu Mpenja TV.
Asante. Haya, bye.
Sawa. Nilikuwa nazungumza hapa na Jessica, amekimbia nakwambia yeye amekata wese. Usimuone hivyo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.